Aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Arusha mjini Kenani Laban Kihongosi amekabidhi rasmi ofisi kwa mkuu wa wilaya mpya ya Arusha mjini Sophia Mjema kwa ajili ya kuanza majukumu yake, ambapo Kenani aliteuliwa kuwa mkuu wa wilaya ya Iramba mpaka alipokuja kupata uteuzi mwingine wa nafasi ya kuwa katibu mkuu wa Umoja wa Vijana UVCCM Taifa. Kihongosi alifika kukabidhi ofisi majira ya saa 4 asubuhi akiwa peke yake na dereva wake, na aliposhuka kwenye gari alienda ofisini kwa ajili ya kukabidhi ofisi huku akisalimiana na kila mtu aliyekutana naye.
Jamani, za saizi mpo salama? Shikamoo. Salama kabisa. Asante. Asante. Viongozi za saizi, kwema wakuu? Kwema. Asante. Mheshimiwa DC yupo? Basi ngoja nionane naye. Ndugu viongozi, wajumbe wa kamati ya usalama ya wilaya, naomba nichukue nafasi hii kwa heshima na taadhima kuweza kumkabidhi Mheshimiwa mkuu wa wilaya ya Arusha, dada yangu Comrade Sophia Edward Mjema, ofisi hii ya mkuu wa wilaya ya Arusha ili aweze kutekeleza majukumu kama ambavyo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan alivyoweza kumwamini na kumteua katika wilaya hii. Karibu sana Mheshimiwa, na Mwenyezi Mungu akubariki sana.
Asante sana. Amen. Asante sana.
Karibu sana. Karibu Mheshimiwa, sasa kiti ni chako, naomba uende ukaketi.
Asante. Kwanza tushukuru sana na tuendelee kumpongeza. Tunaye Madam President. Madam President toka Uhuru Uwanja hapa tumepata Madam President ambaye yeye ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia ni amiri jeshi wa majeshi yote ya Tanzania. Huyu ni Samia Suluhu Hassan. Kina mama tumpigie vigelegele na kina baba tuendelee kumshukuru. Mimi sina mengi, mimi nimekuja hapa ni kazi iendelee. Kwa hiyo wanahabari, mimi mtakalolipata kwangu ni kwamba kazi yangu itakuwa ni zaidi kwenye field. Tutakuwa tunakaa kwenye field sana sana sana, ofisini tutakuwa muda mfupi. Na katika watu wangu ambao nafanya nao kazi, kiacha kamati yangu ya usalama, kamati ya usalama najua huwa saa zote iko pale na inajua inachotakiwa kufanya. Wengine simu zetu hizi tuwe tunaziacha wazi. Maana yake tunaweza tukatafutana dakika yoyote. Matukio yanatokea dakika yoyote. Matukio yanaweza katokea kama kwenye mafuriko, matukio yanaweza kutokea kuna tatizo kwenye shule, kuna matatizo mtaani. Lazima wewe wa eneo lile ujulikane uko wapi, na wewe uwatafute watu wengine. Mathalan, ngoja nitoe mfano. Labda kuna tatizo kwenye shule fulani, kumekuwa kuna mafuriko, imekuwa ni saa 8 usiku. Tukipiga simu lazima tumpate kiongozi wa eneo lile, maana yake ni afisa tarafa, au sio? Lakini afisa tarafa akipatikana pale, lazima afisa elimu awepo na yeye kwenye eneo lile. Lakini si afisa elimu tu peke yake, lazima pia watu wa mazingira na wenyewe wawepo, watu wa maafa na wenyewe, wote kwa pamoja, lazima kila mmoja ajue wajibu wake. Lakini tutakuwa tunaelezana. Mimi huwa napenda sana kwanza kufundishana, tunaelezana, alafu tunaenda kwenye field, kwa sababu sio kusema kwamba mimi hapa sikuelezwa, lakini najua nyinyi miaka yote mmeshakaa hapa mnayafahamu yale ambayo mnatakiwa. Kwa hiyo kulikuwa kuna tukio, tunakwenda watu wote na tunaenda kulitatua siku ile ile. Tunapeana muda mchache sana au mfupi wa kwenda kulitatua tatizo. Tatizo lisiondoke likaenda likakaa siku nyingi. Likaa siku nyingi hapa katikati, ama mnasahau au kunatokea jambo lingine ambalo haliwezi kukusaidia wewe kwenda kumaliza yale matatizo ambayo yalikuwa yanatakiwa kufanyika. Kwa hiyo naomba tufanye kazi kwa masaa 24, maana yake masaa 24 wote tuwe kwenye mwitikio wa kuambiwa jambo hili linatakiwa lifanyike pale.
Mengine tutaendelea kuelezana mimi, lakini kubwa ni kwamba kazi iendelee. Kazi yangu kubwa sana itakuwa kwenye field na kwenda kusikiliza kero za wananchi, lakini tutakuwa tuna siku moja hapo ya hapa ofisini. Nimefurahi sana kuona kwamba mna ofisi kitengo maalum cha kusikiliza kero ambacho chenyewe kazi yake ni kusikiliza kero tu. Kwa na sisi siku ya Alhamisi, kwa nini tunaitaka siku ya Alhamisi? Kama viongozi lazima tujue kuna nini. Kwa Alhamisi au Ijumaa au Jumatano, siku tutakayochagua, tutakuwa tunasikiliza zile kero na baadaye tutazirudisha kule kwenye kitengo. Lakini kero zile itakuwa sio DC peke yake, itakuwa sio dasi peke yake. Siku ile maalum tutakuwa wote, maana yake wakuu wa idara wote. Tukisema wote, awepo mtu wa elimu, awepo mtu wa afya, awepo mtu wa ardhi na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Tunasikiliza kero ili kila mmoja anajua kesho na kesho kutokitokea, hatuulizani hivi wewe unalijua ile tatizo, hivi wewe umelisikia? Ah, mimi ndio nimelisikia leo. Hapana. Kila mtu awe anaweza kusikiza, tutarudisha kule kwenye idara ili liweze likafanyiwa kazi. Na ni vizuri sana ikiwezekana kero imeletwa imalizike siku ile ile ile, mtu aondoke hapa aridhike, aseme jamani, nimekwenda nimesikizwa, kero yangu imefanya nini, imekwisha. Lakini pia lugha itumiwe ya kumsikiliza yule mtu, uweze kumpa nafasi, awe hohe hahe, awe hakai vizuri, awe vivyo vyote alivyo unavyomuona. Anakuja pia, anaweza kwa mwingine, unaweza kuja akili yake kidogo imekuwa nzito, na nielewa nikisema akili nzito, eh? Msikilize. Inawezekana kuwa na akili yake nzito siku ile analo jambo muhimu. Usichague kwamba mimi ofisi yangu anakuja fulani. Usimwambie mtu una appointment. Mimi ofisi yangu pia ina appointment. Mimi namsikiliza mtu yoyote, whether niko ofisini, nateremka ngazi, niko popote, mimi kwangu itakuwa ni kumsikiliza kazi, kwa sababu huwezi kujua dakika ile mtu anakuja pale anakuambia nini. Anaweza kuwa kuna jambo uzito liko mgongoni kwake anataka kukuambia. Kwa hiyo huku msitafute appointment, msitafute nini, saa zote ni kuwasikiliza wananchi. Ndio maana tuko hapa, au sio? Tuko hapa kwa ajili ya kuwatumikia wananchi, na wao ndio wanatuweka hapa. Sisi kazi yetu ni kutoa utumishi uliotukuka na kuwafanyia kazi saa zote. Sikiliza kila mtu, msikilize mpaka mwisho kero yake, na mpe majibu yaliyo mazuri. Hata kama haliwezekani kwako, mwambie basi nitakupeleka mahali pengine, lakini aridhike. Usimwambie bwana nishakusikiliza bwana ondoka, au sina nafasi. Sina nafasi, appointment kwangu kwenye ofisi hii ziwe hakuna.